Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Tumerejea tena kwenye kipindi cha Sauti ya Haki, na siku ya leo tutaenda kuongelea juu ya haki ya faragha na ulinzi wa taarifa, na tupo na hapa na mtaalamu wa mambo hayo ambayo yeye ni mtaalamu wa mambo ya kidijitali na mtetezi wa haki za binadamu, taarifa na faragha za watu. Jina lake ni James Laurent. Ungana nasi katika majadiliano hayo kuanzia mwanzo mpaka tamati. James Laurent, ukiachana na utambulisho wangu ni nani?
Mimi ni kwa jina naitwa James Laurent. Ni mtaalamu wa masuala ya kidijitali, haki za kidijitali, pia ni mkufunzi wa haki za kidijitali, lakini pia usalama wa kidijitali, na pia ni expert wa masuala ya uchechemuzi, kwa Kiingereza wanasema advocacy. Naam.
Asante sana James, tuanze moja kwa moja tu, hatuna muda wa kupoteza. Tunavyoongelea suala la haki ya faragha au ulinzi wa taarifa, wengine wanasema data protection, tuna maana gani hapa?
Maana ya ulinzi wa taarifa au ulinzi wa faragha ni rahisi sana. Ulinzi wa taarifa ni ile hali ya kwamba taarifa zako ziwe nyeti au ziwe za umma zinabaki salama, zinabaki kwako. Na kwa maana ya faragha tunamaanisha kwamba usiri. Kwa hiyo taarifa, kila mtu, kila binadamu ana haki ya kutoa taarifa na anapozitoa zilindwe, na pia kila binadamu ana haki ya taarifa zake kubaki siri, zile ambazo ameamua sasa zisitoke. Kwa Kiingereza wanasema sensitive data, kwa Kiswahili ni taarifa nyeti. Sasa wewe kwa mfano tu kwa ili kumsaidia msikilizaji au mtazamaji kuelewa zaidi, taarifa za umma au taarifa ambazo unaweza ukazishare na umma ni kama jina lako, picha yako, nini mitandao, majina yako kwenye mitandao ya kijamii, komenti zako, posti zako. Lakini ukija kwenye taarifa nyeti ambazo sasa ndo zinabidi zibaki siri au kuwe kuna faragha, sasa kuwe kuna unyeti wa hizo taarifa, ni kama picha za wewe ukiwa kwenye ukiwa labda na sijui nisemeje, ukiwa kwenye mazingira ambayo hayatakiwi wewe kuwaweka nje, nadhani umenielewa. Picha zako za utupu hazitakiwi kwenda nje, hizo ni nyeti. Kitambulisho chako cha NIDA, hiyo ni taarifa nyeti. Unaweza kusema kwa nini? Kwa sababu kitambulisho chako cha NIDA inaweza kikatumika vibaya, mtu kusajilia watu namba, kufanyia uhalifu, halafu kitambulisho chako kikaachwa kwenye eneo la tukio. Baadhi ya mifano tu, nywila au password ni taarifa nyeti ambazo inabidi ziwekwe faragha, na pale ambapo taarifa zako ukishindwa kuweka utofauti kati ya taarifa za umma au taarifa nyeti za faragha, kunakuwa kuna mkanganyiko na uvunjifu wa haki ya mtu kubaki na usiri au kubaki kwenye faragha. Mfano mzuri huwa tunawaambia wale watu ambao wanapenda kutafuta kiki mtandaoni kwa kushare picha zao nyeti kwamba kunabidi kuwa kuna utofauti kati ya maungo au picha sehemu za siri na sehemu za umma. Ukishaziweka tu sehemu zako za siri kwenye umma, hizo ni sehemu za umma tena, sio za kwako. Ukiweka na vivyo hivyo kwenye taarifa, ukishaamua kuweka taarifa zako za siri ziende kwenye umma, ziende public, umeshajivunjia wewe mwenyewe utu wako, umeshajivunjia wewe haki yako ya faragha. Lakini pia wakati mwingine unajikuta kwamba sio wewe ambaye moja kwa moja ndio umesababisha taarifa zako kwenda public au kwenda kwa umma, ambazo taarifa hizo unakuta ni nyeti. Tumeona mara nyingi sana watu wanavujishiwa picha zao almaarufu connection, na hiyo imepelekea watu wengine kujiua, wengine kuona aibu kujumuika na wengine, na wengine kupata msongo wa mawazo. Kwa sababu gani? Unakuta mtu alikuwa anatarajia kwamba picha yake ya utupu anayoshare na mpenzi wake itabaki siri, lakini watu wakigombana, watu wanasambaza vitu kama hivyo. Kwa hiyo na ndio maana ya kwa kiujumla tu, kiufupi, Kuna tofauti kubwa kati ya taarifa za siri au taarifa za faragha na taarifa za umma. Sasa ulinzi wa taarifa ni ulinzi wa taarifa zako binafsi na ulinzi wa faragha ni ulinzi wa taarifa ambazo ni nyeti. Asante.
Asante sana. Umepata kuongelea hapo suala ambalo linajulikana kama suala la kuvujisha kwa taarifa, ambapo kwa sasa hivi tunaona labda wasanii, watu maarufu wengi sana, taarifa zao za siri zimekuwa zikivuja huko kwenye mitandao ya kijamii. Wimbi hili naona kwa upande wangu limekuwa ni kubwa sana kuliko kipindi kingine. Wewe hili unaliongeleaje? Ni kwamba kwa sasa hivi ndo limekuwa kubwa kutokana na mitandao ya kijamii au zamani lilikuwepo? Au hili kama wewe mtu unayehusika moja kwa moja na huo ulinzi wa taarifa unaliongeleaje wimbi hili?
Ulimbukeni wa mitandao ya kijamii, watu kutafuta umaarufu wa haraka haraka na umaskini. Kwa sababu vijana wanarubuniwa kutafuta pesa za haraka haraka kwa sababu ya umaskini. Wanaambiwa mtumie picha, ukishanitumia picha hii, tumeona hapo nyuma kuna wadada walikuwa wakirubuniwa na mtu ambaye hawamfahamu, yupo mtandaoni, tuma picha hii utatumiwa dola kadhaa. Mtu anakurupuka anatuma na pesa haipati, picha zake zinavujishwa. Kumbe mtu aliyekuwa anamdanganya ni Mtanzania tu, labda unakuta yupo huko Buza, na alikuwa anamdanganya, ametuma hizo picha zimeenda viral. Kwa hiyo umaskini, ulimbukeni wa mitandao ya kijamii na kutafuta umaarufu wa haraka haraka.
Asante sana. Ni kwa namna gani sasa mtu anaweza akatunza taarifa zake? Ukiangalia tupo katika karne ambayo mitandao ya kijamii inakuja kwa kasi sana, na hilo wimbi la mitandao ya kijamii ni kubwa. Mimi kama Recho, kama mtu mwingine, nawezaje sasa kuzitunza taarifa mpaka ziwe zangu mimi siku zote?
Kwanza kabisa, kama nilivyosema hapo awali, inabidi ujue utofauti kati ya taarifa za siri na taarifa za umma. Ukishajua kwamba picha yangu au utupu ni picha nyeti, ni picha ya faragha, huwezi ukaruhusu kushare na mtu hata kama awe mpenzi wako, kwa sababu kuna kugombana, kuna kuachana, mtu ataweza kuzivujisha. Ukishajua kuna utofauti, utaweka mipaka kwamba kuna taarifa fulani siwezi nikazishare, kuna taarifa fulani naweza nikazishare. Mara nyingi sana tumeona, mimi binafsi nimeshuhudia majibu ya vipimo vya ukimwi, sawa, majibu ya VVU ya zahanati yakitumiwa kama vifungashio, sawa, na vifungashio kwenye vibanda vya chips. Ukitembea hata majalalani unaweza ukakuta majibu kama hayo, majibu ya mgonjwa. Hizo ni taarifa nyeti za mgonjwa au za mteja, hazitakiwi kuwekwa hadharani, lakini vinawekwa hadharani. Kwa nini? Wale ambao tumewapa dhamana ya kutunza taarifa zetu hawako makini. Mfano mwingine, ukiingia ofisini una saini, miaka nenda rudi, wale walinzi wanakuwa na hayo madaftari, wanayaweka wapi? Wanayatunza wapi? Wakiyatupa, wasipoyachoma, wasipoyatunza vizuri, yakiingia kwenye mikono ya watu ambao ni wabaya, kuna namba za simu mule, kuna vitu vingi, sawa. Kwa hiyo umakini, taasisi zinakosa umakini, watunza taarifa wanakosa umakini, lakini mwisho wa siku wewe kama mtoa taarifa pia inabidi uwe na umakini, kuweka mipaka kwamba hii taarifa hii bwana, sitakiwi kuishare. Nikiishare kuna taarifa zangu ambazo zitavuja. Na huko tunakoenda mbele sasa, hata hizi fingerprint hizi, sawa, zitakuwa ni taarifa nyeti au faragha. Hata sura zetu zitakuwa ni taarifa faragha. Hata macho yetu yatakuwa ni taarifa ambazo ni faragha. Kwa sababu gani? Teknolojia imeenda mbali sasa hivi, kuna kitu kinaitwa artificial intelligence, kwamba kamera za mitaani zitakuwa zinatumika kujua uso wako, hata jinsi unavyotembea, hata jinsi unavyoongea. Kwa nchi zilizoendelea wanatumia hizo teknolojia hiyo kuwanasa wahalifu, lakini pia tumeona wanatumia zaidi vibaya kufuatilia wananchi, kufuatilia siri za wananchi. Kwa hiyo tunakoenda mbele, sura yako itakuwa inatumika kama ambavyo kwenye simu unaweza kutumia simu Kufungua simu, kiganja chako, hizi alama za vidole kufungua simu. Tunakwenda mbele, sura zetu zitakuwa ndo password, viganja vyetu vitakuwa ni password. Kwa maana hiyo inamaanishaje? Inamaanisha kwamba taarifa nyeti, uwanda wa taarifa nyeti unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo inabidi tuwe makini na taarifa zetu. Lakini kwa sasa kwa Mtanzania anayenisikiliza, kwa msikilizaji anayeniangalia, inabidi ujue kuweka mipaka. Kuna taarifa ambazo ni za siri, ambazo ni za faragha, ni nyeti, na kuna taarifa ambazo unaweza ukazishare na umma. Uweke hiyo, ukishaweka hiyo mipaka utajiheshimu.
Asante sana. Kwa upande wa nchini Tanzania, je, kuna sheria yoyote ambayo huenda inalinda haki ya faragha na ulinzi wa taarifa kwa watu? Na kama ipo, utekelezaji wake ukoje?
Asante kwa swali hilo, swali zuri sana. Mwaka jana kati ya mwezi Julai na Agosti mwaka 2022 niliongoza wanaharakati au watetezi wa haki za kidijitali wenzangu kama 10, nadhani wewe ulikuwemo pia, katika kuendesha kampeni ya mwezi mmoja ya kudai haki au sheria ya ulinzi wa taarifa za watu na faragha. Uzuri au tuseme tunafurahi kwamba miezi miwili baadaye, mnamo tarehe, nadhani ilikuwa tarehe 1 Novemba, mswada ulipitishwa, mswada wa ulinzi wa taarifa binafsi. Na tunafurahi kwa sababu kuona kwamba kampeni yetu ni chanzo cha hiki kitu. Huu mswada ulikaa nadhani miaka miwili, ulikuwa unaongelewa, tunaongelewa, hamna mchakato wote ambao ulikuwa ukiendelea. Sisi baada ya kuendesha hiyo kampeni ya mwezi mmoja, tulikuwa tukifanya Twitter, tukifanya kwenye vyombo vya habari, na tulikuwa tunawatag, kama ni Twitter, tulikuwa tunawatag hadi waheshimiwa kina Nape Nnauye. Na mwezi wa 9 tulipomaliza kampeni, Mheshimiwa Nape Nnauye akasema hadharani kwamba mchakato huu upo mbioni, mswada tutaweka bungeni kwa mara ya kwanza mwezi huu wa Septemba. Na walifanya hivyo na hatimaye Novemba ukapitishwa kuwa na mswada. Lakini kuwa na mswada peke yake hakutoshi, sababu mswada haufanyi kazi mpaka kuwe kuna sheria. Na sheria inakuja, mswada unakujaje kuwa sheria? Ni baada ya kusainiwa na rais, si ndivyo? Kwa hiyo ndo tunasubiria sasa. Lakini kwa sasa ni hatua nzuri kuwa na mswada wa ulinzi wa taarifa za watu, kwa sababu unatujengea sasa kujiamini kwamba yes, kwa hiyo nchi yetu wananchi wanalindwa na mswada huu. Kwa huko mbeleni kwa kuna sheria ambayo inawalinda, inatulinda mimi na wewe, taarifa zetu. Walinzi watunza taarifa wataogopa sasa kutumia taarifa zetu kuzitupa ovyo, wafungasha vyakula kuzitumia watakuwa wanaogopa sasa. Yes.
Takwimu, labda tuseme ni takwimu zinasemaje juu ya hizi taarifa ambazo zimekuwa zikivuja, taarifa za siri, taarifa za mtu binafsi zimevuja kwa nchini Tanzania? Labda tunaweza tukaangalia tu hii hali imekuwaje, labda kwa kipindi fulani imekuwaje?
Ukitaka kupata takwimu unabidi ufate wahusika. Wahusika ni taasisi. Ukizifuata ufate taasisi, ufate watu binafsi ambao wanahisi taarifa zao zimevujishwa, na ni ngumu sana kufuata taasisi ikwambie ukweli kwamba sisi tumevujisha taarifa ABC za watu A, mtu fulani 1 2 3. Ni ngumu sana. Lakini nadhani hii ni sehemu ambayo serikali inaweza ikaifanyia kazi kutafuta, kuwa na kufuatilia ili taarifa za tafiti hizi zisaidie sasa kuijengea, zijenge hoja kwenye matumizi mazuri ya hii sheria ambayo itakuja ya sheria ya ulinzi wa taarifa za watu. Ni ngumu sana, lakini narudia, ni ngumu sana kwa taasisi kama taasisi au mtu binafsi, kwa mfano mimi, kwenda kufuatilia sasa taarifa gani za watu zimevujishwa kwa kipindi cha mwaka 2022 mpaka mwaka 2023, kwa sababu watu wahusika Wagumu kutoa data, lakini nadhani ni sehemu ambayo tunaweza LHRC ikaishughulikia, ikafanya tafiti zake. Serikali pia inaweza ikafanya tafiti zake, tukaja na taarifa tukalinganisha, maybe taarifa za asasi zinasemaje, asasi za kiraia zinasemaje, taarifa za serikali zinasemaje kulingana kuhusu uvujaji wa taarifa za watu.
Lakini kiundani zaidi, madhara yepi mengine ambayo yanawakumba? Kwa sababu watu wengine wanaona sasa hivi kama ni fashion, taarifa zinavuja. Kuna wale wengine ambao hawajali, yani zimevuja na unamuona mtandaoni kabisa anasema taarifa yangu imevuja na sijali, anajiposti yupo nomo. Hili unaliongeleaje kama mtaalamu?
Kuna Kiingereza watu wanasema kunormalize. Tumefanya vitu vimekuwa kawaida. Mtu kuona picha ya mtu imevuja ni kawaida. Jamii imepotoka, jamii watu tunarudi pia kwenye maadili ya familia mtu anapotoka, kwa sababu ndo chanzo cha binadamu, anatoka kwenye familia. Hata kama atoki kwenye familia ya baba na mama, anatoka kwa, kuna ndugu, kuna watu wanaomzunguka, sawa. Sasa tangu utoto vijana wetu sasa hivi wanaona ni kawaida. Huko kupotoka kwa jamii ndo kunaleta sasa madhara kama haya. Mtu ana siku hizi watoto wadogo hata hajatimiza miaka 14, lakini unamuona anajiposti, anatuma picha kama hivyo ili tu naye awe maarufu. Kwa hiyo madhara yake sasa ni kwamba baadaye taifa mbeleni linalokuja tunajenga taifa lele mama, tunajenga taifa ambalo halina nidhamu, halijielewi, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu atataka kufanya, ataona mbona yule amefanya na hamna alichofanywa. Alichukuliwa tu akafungwa siku 2, akawekwa selo siku 2, akatoka. Kunakuwa hamna nidhamu. Madhara mengine ni ya kisaikolojia kwa wale ambao sasa hawakupenda kuvujisha au walivujishiwa na wapenzi wao. Mtu anaweza akajiua na vitu kama hivyo. Yes.
Kwa hao wanaovujisha taarifa zao za siri, tuwalaumu, tuwatupie mawe au tuwahurumie, tuwape msaada wa kisheria? Jibu lako ni lipi kama mtaalamu?
Kuna umuhimu sasa wa asasi za kiraia zikaungana tena, zikafanya kazi kubwa zaidi, kukawa hata labda kuna matamasha ya kutembea kuwasaidia vijana kuelewa, kuwa na ule uelewa, kuwajengea uelewa, kuwaelimisha wanafunzi, watu wazima kwamba haya mambo yanakiuka haki yako ya faragha. Kuwa na kuvujisha picha ya mtu unaweza ukamletea madhara haya, anaweza kajiua, anaweza kawa na msongo wa mawazo. Unaweza pia ukashare taarifa zako ambazo ni za siri, ukashtukia watu wamekomba pesa kwenye akaunti yako, kwa sababu vitu vinatokea. Mtu anaweza kashare kitambulisho chake cha NIDA, anaweza kampa mtu akamsajilia, anaweza kashare password, anaweza kaiandika hapa kaiacha. Vitu kama hivi vinatokea, na hizi zote ni taarifa. Taarifa za watu zina connection kubwa sana na utu, lakini pia na umiliki wa mali kama pesa za kibenki, za benki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya asasi za kiraia kuingilia kati, lakini pia serikali iingie, ionyeshe umuhimu, isaidie jamii kujua kwamba kuna hii sheria inakuja na tunataka watu waheshimu faragha za wenzao, ieneze taarifa, ieneze elimu. Naam.
Ukiingia kwa mfano mtandao wa Facebook, unaweza ukawa shahidi. Ukiingia tu pale ukimwangalia mtu mwingine, ukiangalia taarifa zake moja kwa moja unakuta mwaka wa kuzaliwa na nambari ya simu, labda kama ana email, lakini wengi utakuta ndio hivyo ambao wa namna hiyo, namba yake ya simu na mwaka wa kuzaliwa. Tunawezaje kuifikia jamii kama hii kujua kwamba umuhimu wa taarifa zao za faragha? Na mtu anaona ni kitu cha kawaida, tarehe, mwaka, kila kitu kipo pale, nambari ya simu, tunafanyaje? Na kuna wale labda wamama vijijini au wababa, mtu utakuta kwenye password yake, labda kwenye nambari yake ya simu ni mwaka wake wa kuzaliwa, anasema ni mwaka wangu tu wa kuzaliwa, haina shida. Kwa hiyo utakuta bibi anajua, binamu, mjomba, ukoo mzima wanajua namba ya simu ya shangazi ya labda password yake ya kutoa hela ni hii hapa. Tunawafikiaje jamii kama hii sasa?
Teknolojia imekuja na mazuri sana, mazuri sana kiasi kwamba tunasahau kuna mabaya nyuma yake. Sawa eh? Mabaya nyuma yake ndo kama hayo, watu wengine kunyemelea taarifa zako za siri. Sawa. Sasa Inabidi kuwe kuna kutengwe sasa makundi, kampeni au kuwajengea uelewa watu kutengwe kwenye makundi. Kundi A, hawa watu wanaokaa mijini wenye uelewa, tunachukulia kwamba sasa wana uelewa mkubwa wa teknolojia na mitandao ya kijamii, tunalitenga hilo. Kampeni yake itakuwa sio kubwa sana kulinganisha na watu ambao kundi B, sasa watu wanaokaa vijijini ambao hawajanyumbulika sana kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii na teknolojia. Watu wa vijijini sasa, twende kwenye kundi B sasa, ndo watu wa vijijini. Elimu ambayo tunatakiwa kuwafikishia ni vitu rahisi sana. Namba yako ya PIN yako ya M-Pesa haitakiwi kuwa sawa na mwaka wako wa kuzaliwa. Usimwambie mtu. Hiyo ni elimu sasa ya ulinzi wa kidijitali, sawa? Wanabidi wafikishiwe pia elimu ya ulinzi wa taarifa zao, kujua nini cha kushare na umma, nini cha kuweka mwenyewe na madhara yake, madhara ya kwamba ukimwambia mtu nywila yako, umeenda kuuza mkaa, umeenda kuuza mahindi, ukaweka hela yako kwenye M-Pesa, mtu akichukua simu yako anajua nywila yako, atakuomba pesa zako. Ni rahisi sana kuconnect na watu wa vijijini ukijaribu kujua vitu gani wanavipenda, vitu gani vinamata kwao, pesa, sawa, watu wao wa karibu. So njia hiyo kwa watu wa mjini unaenda nao hivyo hivyo, unaangalia jinsi ya kuwafikishia elimu kwa vitu ambavyo wanavielewa kwa haraka.
Na hapa kwenye mjini tupige mfano. Leo niko Mbeya, leo niko hapa, leo nimeattend event hii, leo kwenye mitandao ya kijamii mtu wa namna hiyo. Lakini kuna hii labda tu ya simu, mtu na smart lakini sijaweka password. Labda kompyuta yangu kuna taarifa zangu ambazo za siri, ukienda to desktop pale utakutana na mafaili yangu, labda tufanye watu wanaotetea haki za binadamu, labda wanaharakati na watu kundi kama hilo wanauelewa, labda ni wasomi, wana degree, wana nini, lakini utakuta ndo wapo wanaishi maisha kama hayo. Hao nao unaongeleaje?
Ukishakuwa mtetezi wa haki za binadamu unabidi uwe makini sana, kuanzia unapoishi, marafiki zako, hadi vifaa vya kidijitali unavyovitumia. Kwa hiyo hata ulinzi kwenye vifaa vyako vya kidijitali vinabidi viakisi kazi yako ya utetezi, na sio tu kwa watetezi wa haki za binadamu, hata binadamu, raia wa kawaida, kwa sababu mwisho wa siku kuna vitu ambavyo tunavitaka kwenye maisha yetu vya thamani. Kuna pesa tunaziweka kwenye akaunti zetu, kuna utu wetu. Hutataka simu yako ina picha za utupu za kwako au za mtu wako wa karibu, afu umeziweka kwenye simu, afu simu yako haina password, ikiibwa, sawa? Hutataka namba yako, kadi yako ya benki, ATM ukaiacha hovyo, ikiibwa ile watu wanaweza kukomba pesa zote kwenye akaunti yako. Hutataka kuweka kazi yako kwa umma, kwa sababu kama wewe ni mtetezi sasa unafanya kazi za utetezi na kwenye simu yako au maybe tuseme kwenye diary yako kuna taarifa za watu umefanya nao kazi field huko, na unajua ni taarifa nyeti, wanaweza wakafuatilia, hutaweza kuziacha ovyo. Kwa hiyo utakuwa na umakini, na huu umakini ni kwa sisi wote, Watanzania wote, raia wote. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini kwenye taarifa za kidijitali tunazozitoa, vifaa vya kidijitali tunavyovimiliki na kujali utu wetu.
Neno lako la mwisho kuhusiana na haki ya faragha, lakini pia na ulinzi wa taarifa kwa Watanzania, wananchi wote na duniani kiujumla, unaliongeleaje wewe kama mtaalamu?
Kama una access au unaweza kupitia tovuti ya Bunge, nenda kwenye tovuti ya Bunge upakue muswada wa ulinzi wa taarifa binafsi, ukausome uelewe. Ule utakupa mwongozo wa vitu gani ambavyo vinatakiwa kufanyika na vitu gani ambavyo havitakiwi kufanyika katika ulinzi wa taarifa. Wewe mwenyewe utajua kitu, taarifa A sitakiwi kuishare, taarifa B natakiwa kuishare. Pia utajua mipaka Ya wale wanaotakiwa kutunza taarifa zako, awe ni mlinzi wa getini anayetunza taarifa za wageni, au iwe ni hospitalini madaktari wanaotunza taarifa za wateja, iwe ni taarifa za kibenki, iwe ni mashuleni. Utajua mipaka ya hizi taasisi ni zipi, na ikitokea wamefanya kosa fulani unawashtaki vipi.
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Hiki ni kipindi cha Sauti ya Haki ndani ya Haki TV ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Tulikuwa na James Laurent, mtaalamu wa masuala ya haki ya faragha, ulinzi wa taarifa, lakini pia ni mtetezi wa haki za binadamu na taarifa. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri. Tumeambiwa kwamba taarifa zako binafsi ndo utu wako. Taarifa zako zikivuja ni sawasawa wewe mwenyewe umetweza utu wako. Kuwa makini.